Ndio kipaumbele sisi kama viongozi. Ndio maana ukienda kwenye shule tuna club za shule, lakini sasa hivi kwenye masoko tuna vikundi vya tahadhari na uelimishaji, lakini tunatoa elimu ya umma kwenye mikutano yetu pia tunasisitiza. Lakini kitu kikubwa ambacho kitasaidia ni tabia na utamaduni. Kama ambavyo tuna utamaduni wa kununua pazia, tujenge utamaduni wa kwamba tununue kile kifaa cha kuashiria kwamba nyumbani kuna moto, na vifaa ni bei rahisi, tunatumia hata betri. Kama ambavyo tuna utamaduni wa kununua gesi, tukumbuke kununua gesi tununue na kifaa ambacho kinaweza kusema kwamba hapa gesi inavuja. Kama ambavyo tunajua tunapangilia TV tukiweka hapa haitafikiwa na watoto, basi tuhakikishe kwamba pia namna ambavyo tunaweka vifaa vya moto, majiko na maeneo ya ambayo yote na vifaa hatari, tuhakikishe kwamba tahadhari zile ambazo tunalinda TV, tulinde jiko, tulinde gesi. Lakini pia tuwe na tumia faida ya teknolojia. Sasa hivi tumeona kuna mpira huo mdogo, lakini unaweza kuzima moto automatically. Mimi ofisini kwangu kiingia nao. Kwa hiyo kama kwenye kila soko, kila mwenye kibanda sokoni akaweza kuweka ule mpira, ina maana moto kidogo ukitokea, ule mpira unaweza kulipuka na kuzima. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi zaidi utaweza kuokoa janga kubwa kutokea. Kwa hiyo watu wengi tuna kufikiria moto katika upande wa matumizi na tunanunua magesi, tunaweka umeme na kadhalika, lakini bado watu wachache tunafikiria juu ya tahadhari. Na mara nyingi watu tunaongelea kuhusiana na moto janga linapotokea, lakini wakati hamna janga, hakuna mazungumzo ya moto, hakuna tahadhari. Moto tunaishi nao kila siku, kwa hiyo tahadhari ya moto itaweza kutokea siku yoyote au muda wote. Tunajua watu tuna improve namna ya kujenga na kadhalika, lakini tahadhari tuwe nayo kila siku. Kila tunapotumia moto tukumbuke tahadhari ya kujikinga na majanga ya moto.
Mara nyingi wananchi wanachelea kutoa taarifa, wanaanza kupambana na moto, unapowashinda ndipo wanakumbuka kupiga simu Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Lakini sisi baada ya kufanya tafiti hizo na kugundua kwamba ipo changamoto hiyo, ndio tukaanza matamasha kama haya ya kuwa na wiki ya zimamoto, kutoa elimu na kufanya ukaguzi. Na kwa sasa kwa mkoa wa Pwani majanga ya moto yamepungua sana. Kwa mwezi uliopita tumekuwa na majanga 4. Kwa hiyo sisi tunaona huo ni ushindi kutokana na elimu tunayotoa. Aidha wananchi wanapambana na moto katika hatua ya awali, lakini wakati mwingine wanatupatia taarifa kwa wakati. Kwa hiyo zile lawama nazo zinaendelea kupungua na sisi tunafika kwa wakati na kuweza kuwasaidia wananchi. Kwa upande wa vifaa tunaendelea vizuri, tunaendelea kupokea vifaa. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan imelikumbuka sana Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, imeongeza bajeti, na kwa mwaka huu tunategemea muda wowote kutokea sasa tutapokea magari takribani magari 4 yanayotengenezwa kutoka shirika letu la Nyumbu, ambayo tunaamini yatapunguza kwa kiasi kikubwa ile changamoto ya vifaa. Pia tuna mradi wa biashara ambapo kuna magari pia yanakuja kwa ajili ya mradi huo na yatakuwa katika maeneo yetu hasa ya mkoa wa Pwani, kwa kuwa tunajua kwamba mkoa wetu wa Pwani unakuwa na una viwanda vingi. Kwa hiyo hata jeshi limeona priority ni kuipatia mkoa wa Pwani zaidi. Hapana, katika kipindi cha miezi 5 hatujapokea wito wowote, kwa sababu hapo awali tulipogundua wananchi wanafanya matukio kama hayo, tuligundua wanafanya kutokana na uelewa mdogo. Kwa hiyo wale ambao waliofanya baada ya sisi kuwakamata hatukuwafunga, tuliwatumia kama mabalozi, tukawaelimisha, tukawaambia ukitoa taarifa ya uongo inaleta athari kwa vifaa, tunatoka tunapoteza mafuta, lakini linakuwa sio tukio la kweli. Kwa hiyo hao ndo wengine mmewaona leo ni mabalozi. Wengine wamepatikana kwa njia hizo, walitoa taarifa ya uongo, tukawafikia, tukawaelimisha, wakatuelewa na wakaanza kuwa mabalozi wetu wa kutoa taarifa kwa wengine. Kwa hiyo changamoto hiyo kwa kiasi kikubwa imepungua sana kwa mkoa wa Pwani, lakini tunaendelea kutoa rai. Kufanya hivyo pia kwa mujibu wa sheria zetu ni kosa. Kwa hiyo tunawasihi sana wananchi watupigie simu pale wanapokuwa na uhitaji wa huduma zetu tu na si vinginevyo.
Kwa hii adha iliyotokea hapa nimejifunza mengi. Kwanza jeshi nalipa hongera, jeshi linatumikia kazi vizuri na hisi inasaidia jamii sana. Kwa hiyo mimi ninachowashauri kama jeshi hili liongeze tu juhudi pale ambapo unakuwa kumetokea tukio kubwa, wawe wepesi kufika katika tukio lenyewe.
Kwa kweli changamoto ambayo iliyopo kwanza kubwa katika swala la zimamoto, vifaa. Nafikiri ningeshauri serikali iweze kuwaona sana katika uwezeshaji wa vifaa mbalimbali kama vile vya haswa haswa magari. Mara nyingi unaweza kukuta magari haya yanavyokuja, wanavyo taarifa wananchi, Mara nyingi mara maji, mara mabovu. Sasa waweze kuwapa vifaa ambavyo ni bora ili wanapopigiwa simu kwa wakati waweze kuja kwa wakati. Maanake mara nyingi imekuwa changamoto kubwa, ukiwaita kwa wakati wanakuwa na visingizio vingi, kwa haswa haswa maji au mpaka subiri kwanza magari liko sehemu gani. Sasa hizo changamoto imekuwa ni usumbufu sana kwa wananchi na wanashindwa kufanya kazi zao kwa wakati unaotakiwa. Matokeo yake mara nyingi matukio yanakuwa wanakuja wakati yameshakuwa matokeo madhara zaidi, au saa nyingine kabisa yameshamalizika, nyumba imeshaisha, kama ni nyumba, kama ni kifaa chochote. Elimu zaidi, wananchi wengi sana bado hawajapata elimu ya namba haswa na jinsi gani na zimamoto ni kitu gani. Kwa hiyo ni uzuri zaidi watoe elimu sana.